Lucky Mum, nikuulize, nikifika Kenya naweza tusi Waiguru matusi yangu yote, maana nimechoka sana, nazungushwa sana, nazungushwa house to house. Mshahara alikataa kuongeza. Juzi niliteleza nikaumia goti, akanitusi the whole day eti niko careless. Nimebakisha only 2 months na anataka anikatie returning ticket, na hata kwa dawa siwezi rudi kwake. Niko na matusi kwake 1000, but nikiwa home saa hii nimenyenyekea kama mtoto wa Mungu. Guys, nilikuwa nimemiss kwanza kusoma hizi comments na kujibu maswali. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727846930. I do also book tickets. Maybe you've been told to book your own ticket, but you don't know where to start from. You can reach out to me. Niambie Lucky Mum, niangalie the cheapest flight back home. I help you book. So huyu anasema Lucky Mum, nikuulize, nikifika Kenya naweza tusi Waiguru? Ako na matusi 1000 na anataka mtukane akishafika nyumbani. So naweza kuambia uanze kumtukana sasa kimoyomoyo. By the time unafika nyumbani wewe imekutoka. And then kitu amenifurahisha huyo Waiguru wake anamwambia atamkatia returning ticket. Anajua sasa ukikatiwa returning ticket na urudi unaenda kusign death certificate. Because mtu amekuwa akikuzungusha house to house. Ukianguka juu umeumia, anaona ni makosa, hufai kuumia, hufai kuanguka, unafaa ukuwe careful usianguke ndio ufanye kazi, usicomplain. Sasa hataki wewe uumie, ukiumia ni shida yako, kwa hivyo uko careless, atakutukana. So kwa hivyo kukupunguzia hasira na matusi yako kutoka 1000 ifike hata 100, anza kumtusi kimoyomoyo na lugha ya mama. Anyway, congratulations kama umebakisha 2 months. No situation is permanent by the way. Ukifika nyumbani usirudi, wacha akate hiyo tiketi yake ichomeke. Kwani ni kesho. Ili usibishane na yeye, amekuzoea, anajua tu hii ni kama robot yangu, nachukua tu inafanya kazi house to house na nataka irudi. Hapo ndio utafanya makosa. Ukifanya makosa tutaita DJ Afro atuelekeze moja kwa moja mpaka Saudi Arabia ukisharudi. So usijaribu. Matusi nayo anza kuitoa pole pole kimoyomoyo. Sawa sawa. Ndio ukifika nyumbani wewe imepungua. Thank you.